Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, kaka yangu Patrobas Katambi. Mheshimiwa naibu waziri wa habari, Injinia Kundo, mkuu wa wilaya ya Ubungo, mama yangu katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, mama yangu Devota, mkuu wa Likokola, wadhamini wetu wakuu KCB Bank, rafiki zangu, na wakati tunaendelea hapa nilimuona kakaangu MC Pilipili. Karibu sana kakaangu kwa ajili ya kuungana nasi. Marafiki, wadau, waratibu, wanachama na viongozi wengine wa serikali, itifaki imezingatiwa. Ifuatayo ni risala fupi ya taasisi ya YEMCO kwa mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukamilisha siku ya leo. Hakika hii siku tuliitamani kwa muda mrefu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo imefika. Pili, naomba nikushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuacha shughuli zako na kuweza kuungana nasi siku ya leo. Tunaamini ulikuwa na majukumu makubwa na mmeahirisha bunge hivi karibuni tu, lakini leo umesafiri asubuhi kutoka Dodoma na kuungana na sisi, na haukuja tena peke yako, ukaona uje na naibu waziri wa habari, kwa sababu VICOBA bila habari hakuna habari ya VICOBA. Nakushukuru sana kaka yangu Injinia Kundo, ungeweza kusema napumzika kwa sababu umeahirisha bunge, lakini umeungana na sisi. Allah akulipe kila la heri. Tunawashukuru sana viongozi wote wa serikali ambao mmeambatana na sisi. Tunawashukuru wadau na washukuru viongozi wangu wa VICOBA, walimu, wanachama, marafiki na walezi wangu kwenye maendeleo haya ya kiuchumi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukrani zangu za mwisho ziende kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuendelea kutufanya Watanzania kuendelea kusonga mbele, na juzi akakubali ombi la wabunge 10% kubakia kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mama anaupiga mwingi sana. Ndugu mgeni rasmi, nianze kwa kuisemea taasisi ya YEMCO. Tumeona kwenye documentary safari ya Bassanga mpaka YEMCO, na sasa niisemee kidogo safari ya YEMCO. Mheshimiwa mgeni rasmi, safari ya YEMCO ilianza mwaka 2015 na ikafanikiwa kupata usajili tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2016 kama NGO kwa usajili namba 00 NGO 08670, ambayo kwa mujibu wa sheria za mashirika yasiyo ya serikali ya namba 24 ya mwaka 2002, taasisi yetu inafanya kazi ya kuhudumia vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa Tanzania nzima. Taasisi ya YEMCO makao yake makuu kwa sasa yako Sinza Waitini, mtaa wa Sinza Dira. Dira yetu ni kuwa shirika bora itakaloongoza katika kuhakikisha linaleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi kwa vijana, wanawake na walemavu. Dhamira yetu ni kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kukidhi mahitaji yao ya kijamii na kiuchumi ya elimu ili kufikia hali nzuri za maisha yao. Malengo na kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama taasisi malengo yetu ni kuhakikisha ushiriki na ushirikishaji wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwenye shughuli za uzalishaji mali na shughuli mbalimbali za maendeleo. Mbili ni kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kiuchumi ili kuongeza uwezo wao wa kipato kwa kutumia ujasiriamali na vipaji walivyo navyo. Tatu ni kuhamasisha na kutoa elimu kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kujiunga kwenye vikundi vya huduma ndogo za fedha tunaviita VICOBA endelevu, kwa sababu tunaamini wanachama, wananchi watakapojiunga kwenye hivi vikundi, ndio safari ya maisha yao kubadilika itaanzia hapo, kama ilivyokuwa kwangu. Nne ni kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika kupambana na tatizo la changamoto za ajira ili waweze kujiajiri.
Na tano ni kuhamasisha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kutumia vipaji vyao kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio. Kwa miaka 6 ya kazi tumefanikiwa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, tumefanikiwa kuanzisha vikundi kwa mfumo wa sekta. Zipo taasisi nyingi zinaanzisha vikundi, lakini upekee wetu tumeuweka kwenye kuanzisha vikundi kwa kutumia sekta, kwa sababu tunaamini uanzishaji wa vikundi kwa kutumia sekta utatusaidia kuweza kutatua matatizo na changamoto za wananchi wanaofanya kazi kwenye sekta moja. Tumefanikiwa kuanzisha sekta zifuatazo. Sekta ya kwanza, tumefanikiwa kuanzisha sekta ya wasanii. Wasanii wa movie na wasanii wa muziki wanao vikundi vyao katika sekta ya vikoba vya wasanii. Mlipo mnaweza mkasimama kwa dakika, kwa sekunde chache tafadhali, wanachama kwenye sekta ya wasanii. Tunavyo vikundi kwenye sekta ya wajane. Tafadhali kama mpo na hamko nje mnaweza mkasimama. Wajane. Tunatambua wajane wengi mindset zao wanasubiri kupewa, lakini sisi tunataka kuwakomboa wajane wasisubiri kupewa, wao ifike mahali na wao wanatoa. Kwa hiyo tumeanzisha sekta ya wajane na tunataka kila kata iwe ina kikundi kimoja cha wajane. Tumeanzisha sekta ya vikoba vya Kiislamu ambao hivi viko kwenye sekta ya dini. Wanachama wa sekta ya vikoba vya Kiislamu, naomba msimame. Mheshimiwa, tunaona sasa hivi Islamic Finance inakuja kwa kasi Tanzania, lakini tumewaona ndugu zetu wa KSB Sahel Bank wanatumia mifumo hii ya kifedha ya Kiislamu, na tuna imani kubwa kwamba mkombozi wa kiuchumi kwa watu masikini ni mfumo wa fedha wa Kiislamu au Islamic Finance, kwa sababu hata Mungu anakataa riba. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha vikundi visivyokuwa na riba. Vikundi hivi vinafunguliwa misikitini kwenye sekta ya vikoba vya Kiislamu na makanisani kwenye sekta ya vikoba vya makanisani. Tunataka kwenye kila msikiti kuwe na kikundi na kwenye kila kanisa kuwe na kuna kikundi. Watu wakimaliza kuabudu kwa ajili ya kujengewa uwezo wa kiroho, wajengewe na uwezo wa kiuchumi. Tumeanza kwenye makanisa na baadhi ya makanisa tumewafikia ni Nchi ya Ahadi, kanisa la kaka yangu Haris Kapiga. Tayari tuna kikundi kule na nafikiri mwenyekiti wake yuko hapa, unaweza ukasimama. Na tukimaliza kwa Haris Kapiga tunaenda kwenye Love Church ya kaka yangu MC Pilipili, ndio kikundi kinachofuata. Lakini tunayo sekta ya vikoba vya madereva bodaboda na bajaji. Madereva bodaboda na bajaji ni changamoto kule mtaani. Tunataka kuwakusanya wakae pamoja, tuwape elimu ya kujitambua, ajali zipungue, lakini na wao waweze kuinuka kiuchumi. Madereva bodaboda na bajaji, naomba msimame kwa ajili ya kuwakilisha tafadhali. Hiyo ni sekta ya madereva bodaboda na bajaji au sekta ya usafirishaji. Tunataka na wenyewe mabasi yao na wenyewe yawepo, yanatoka Dar yanaenda mikoani, inawezekana. Mheshimiwa, tuna sekta ya vikoba vya vyama vya siasa. Kwenye vyama vya siasa tunafungua vikundi huko, na tumeanza na CCM. Kwenye kila kata tunafungua vikundi vya CCM na vikundi vya UWT. Wana CCM vikoba sekta, tafadhali mnaweza mkasimama kwa dakika chache. Tumeshafika kata kadhaa kwa hapa Dar es Salaam, lakini tuna vikundi vya sekta ya vijana kama Yemco Walimu, Moyo wa Mama na vikundi vingine ambao vijana mpo mnaweza mkasimama. Tuna vikundi vya wafanyakazi wa serikali. Tumeanza na walimu na walimu wamekuwa sehemu ya vikoba. Walimu wa Mugabe Sekondari Ambishe vikoba tafadhali, kwa kuwakilisha wafanyakazi wa serikali, tunaomba msimame. Mheshimiwa, hao ni walimu wako kwenye sekta ya vikoba vya wafanyakazi. Tukitoka kwa walimu tunakuja kufungua vikoba vya wabunge. Kwa hiyo tunaamini Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuwa mwenyekiti kwenye kikundi cha vikoba vya wabunge. Pamoja na mafanikio hayo, tumefanikiwa kukuza ofisi yetu. Sisi kama taasisi tulianza kwenye chumba kimoja kikiwa ni sehemu ya gereji, kwa sababu ndio kwa uwezo huo tulikuwa tuna uwezo kulipa. Lakini sasa tumeweza kukodi eneo kubwa la ofisi yetu, lakini pia eneo la mafunzo kwa ajili ya kufundishia watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kwenye eneo la utolewaji wa mikopo. Wakati tunaanza taasisi, mikopo iliyokuwa inatolewa kima cha juu ilikuwa ni 300,000. Leo tunazungumza mikopo ya milioni 20 kwa mwanachama mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kwenye uanzishaji wa miradi. Sisi kama taasisi tunasimamia vikundi katika kuanzisha miradi. Na katika uanzishaji wa miradi tuna miradi ambayo iko kwenye maeneo matatu. Tuna mradi wa usafirishaji ambao hapa ni kuhakikisha watu wanakuwa na mabodaboda, bajaji na magari. Tuna sekta ya makazi ambayo vikundi vinanunua viwanja na tunaanzisha Yemco City. Tuna mradi wa biashara ya microfinance ambao huu uko mwisho. Katika hii miradi yote, mradi wa usafirishaji uko ambao unamilikiwa na kikundi cha UWAWASA kwa ajili ya bodaboda, na hii aliizindua Mama Beni Isa mwaka huu mwanzoni. Lakini tuna mradi huu wa pikipiki kwa kikundi cha walimu, na kwenye kikundi cha usafirishaji, Mheshimiwa, tumenunua basi la daladala la ushirika. Basi hili litaanza safari zake hapa mjini, na hili basi limenunuliwa na vikundi 20. Sisi tumeweza kununua basi hili moja kama ushirika. Tunataka Mheshimiwa utatusaidia vile vikundi ambavyo vimenunua hili basi moja la ushirika vikopeshwe basi moja moja kutoka mikopo ya halmashauri. Tutakuwa na mabasi 21. Unaona kwa jinsi gani tukiwa na mabasi 21 tutakuwa tumetoa ajira 42 ya dereva mmoja na kondakta mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa, ukitusaidia kutoka kwenye hili basi moja la ushirika tunalolinunua tukakopeshwa hayo mabasi, utakuwa umesaidia kwenye eneo lako la ajira kutoa hizo ajira. Lakini pia kwenye mradi wa viwanja tumeshanunua viwanja, viko tayari na vimeisha malipo kule Misugusugu Kibaha, na tunaenda kuanzisha Yemco City. Na miradi hii ya viwanja Mheshimiwa, tutakuwa nayo kwenye maeneo yote na mikoa yote. Tuwe na Yemco City kwenye kila mkoa. Tumefanikiwa kuwa sehemu ya kutoa ajira, ajira za ndani na ajira za nje. Mheshimiwa, kwenye sehemu ya ajira mimi ni kielelezo. Niliacha ajira ya serikali, wazazi wangu hawakuwa wamenielewa, japo walikubali kunisikiliza. Pamoja na hayo, mimi leo nasema nimekuwa sehemu ya kupata ajira kupitia YEMCO. Lakini pia tuna ajira nyingi za vijana kupitia uanzishwaji wa taasisi ya YEMCO. Vijana wanao wako kwenye eneo la production wamepata ajira YEMCO na maisha yao yanaenda. Tuna staff ni vijana, ofisi yetu yote staff wote ni vijana. Tayari maisha yetu yanaenda kwa sababu kupitia YEMCO tumepata ajira. Na tuna ajira zisizo za moja kwa moja. Kwa mfano sisi walimu wa vikundi, sisi kwetu vikoba ni ajira na tunapata sehemu zetu za maisha. Kwa hiyo taasisi ya YEMCO kwa miaka 6 imekuwa sehemu ya kutoa ajira. Mheshimiwa, hayo ni baadhi ya mafanikio tuliyoyapata. Lakini pia tumefanikiwa kuanzisha vituo vya mafunzo. Ndoto yangu kubwa na ndoto yetu kubwa sisi Mheshimiwa ni kuwa na training centers. Tuwe na vikoba centers. Tunataka kwenye kila wilaya iwepo vikoba center, sehemu ambayo itakuwa secured kwa watu kuweka hisa zao. Lakini leo ukiangalia huduma za kibenki Wanavikundi wengi wanazipata mbali. Tukiwa na centers, huduma zote za kibenki zitapatikana pale. Tukiwa na mafunzo, huduma za mafunzo zitapatikana pale. Tumefanikiwa kuanzisha senta 5. Na mojawapo ni senta ya makao makuu Sinza, ya pili ni senta ya Mbagala, ya tatu ni senta ya Bunju, ya nne ni senta ya Ubungo na ya tano ni senta ya Dodoma. Vikundi vyote vinakutana kwenye hizi senta. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye hizi senta tunataka kutengeneza miundombinu ya mafunzo. Tuweke screen kwenye kila senta. Kuna uwezekano mdogo kabisa wa mimi kuhudumia senta zote, lakini tukiweka screen kubwa kwenye kila senta, mimi nikikaa Sinza naweza kutoa mafunzo kwenye senta zote na wote wakajifunza kwa pamoja. Tutakuomba Mheshimiwa, kabla hujatoka uungane na wadau kutusaidia kuweza kupata hizo screen ambazo tutazisambaza kwenye senta zetu. Baada ya hayo mafanikio, ndugu mheshimiwa, tuna changamoto ambazo tunakutana nazo, kwa sababu hakuna mafanikio bila changamoto na hakuna tamu bila chungu. Moja ya changamoto tunazokutana nazo ni vibali vya kufanya kazi kwenye wilaya mbalimbali. Tunakutana na changamoto kubwa sana kwenye vibali. Sisi kama promoters tunaomba vibali kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anakupa kibali. Ukifika kwenye kata, mtendaji wa kata hakikubali kile kibali mpaka ukaombe kibali kingine kinachoipoint kata yake. Inatuchelewesha sana kufanya kazi. Changamoto nyingine tulionayo ni usajili wa vikundi kwa njia ya mtandao. Tunaomba watusaidie kusema kwenye serikali na wadau ambao wanahusika na mtandao wa kusajili vikundi. Unatuma document ya kikundi inakaa miezi mitatu haijasajiliwa. Sisi wana vikundi wanatuona matapeli kwa sababu kikundi hakijasajiliwa. Unamwambia njoo wiki ijayo, njoo tena wiki ijayo, wiki ya tatu vikundi wanatuona sisi matapeli kwa sababu tumewaambia kikundi kitasajiliwa kwa usajili wa BOT. Mwezi wa tatu kikundi hakijapata majibu na system haionyeshi kama kikundi kimekataliwa au hakijakataliwa. Tunaomba ukatusaidie kutusemea system ya usajili wa vikundi ituwekee mfumo mzuri. Na kwenye hili naomba wanaohusika, mheshimiwa, wajifunze BRELA. BRELA wanaweka pale namba za wahudumu. Ukikwama utawapigia, watakupa jibu hapo hapo. Kwenye system ya usajili wa vikundi hakuna mtu anayetuhudumia hata tukikwama. Ukipiga kwenye sekta ya maendeleo wanakuambia subiri, kwa sababu na sisi hatuna majibu. Tunakuomba ukatusaidie kwenye sekta ya mfumo wa usajili kwa njia ya online. Mheshimiwa, tuna changamoto za upatikanaji wa mikopo ya halmashauri ya 10% ambayo 4 ni vijana, 4 ni wanawake na 2 ni walemavu. Tunakutana na changamoto kwenye hii mikopo, na idadi kubwa ya vikundi ambavyo vinapata mikopo vinapata kwa muda mrefu sana. Tunaiomba serikali itusaidie kuangalia pia uwezekano wa hii mikopo kuweza kupatikana ikiwezekana kwa muda mfupi. Mjasiriamali anaomba mkopo leo mwezi wa 7, anapata mkopo mwezi wa 11. Hata lile wazo alilokuwa nalo la biashara, whether ile biashara imeshakufa au vile vitendea kazi alivyotaka kununua vimepanda bei, na hii inaweza ikawa inachangia mikopo mingi isirudi halmashauri. Mtu anakuja kuingiziwa mkopo, ile biashara ishakufa au zile bidhaa zimepanda bei, kwa hiyo inapata changamoto. Tunaomba mkaliangalie ili mtupunguzie muda. Ni vizuri mkatusaidia hata sisi mkatupa kazi ya kuviandaa vikundi kabla havijaingia kwenye system ya mikopo, ili vikiingia visichukue muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto ya vitendea kazi. Sisi kama taasisi ya YEMCO tumefika hapa tulipo, tulitembea tukashikwa mkono na wadau, na sasa tunasema tunakimbia, lakini bado tuna changamoto ya vitendea kazi kwenye ofisi zetu, kwenye senta zetu. Vitendea kazi hivi ni kama nilivyosema, tunahitaji kwenda teknolojia zaidi. Tunahitaji smart TVs ambazo tutazitumia kwenye hizi senta kwa ajili ya kutolea mafunzo. Tunahitaji computers kwa ajili ya kurun haya mafunzo.
Na tunahitaji vitendea kazi ambavyo vitatusaidia kama mbao mbalimbali za kutolea mafunzo, lakini pia uboreshaji wa maeneo yetu sisi ya kufanyia kazi. Tunawaomba mtusaidie. Mheshimiwa, matarajio yetu kwa mwaka huu na mwaka unaokuja, moja ni kuanzisha vituo vya mafunzo kwenye kila kata kwa Tanzania nzima. Mbili ni kuongeza sekta katika vikundi ambapo sasa tunatarajia kufikia sekta zifuatazo. Tunafikia sekta ya michezo, tunafikia sekta ya sanaa za wachongaji. Tunataka kuwafikia ma MC. Kaka yangu Luvanda atatuongoza katika hili. Tunataka vianzishwe vikundi vya ma MC ili na wenyewe wajiwekea akiba. Tunataka kufikia vikundi vya kina mama lishe. Kwenye kila kata kuna kikundi cha mama lishe. Tunataka kufikia vikundi vya mafundi cherehani. Hivyo ni baadhi ya vikundi tunataka, sekta tunataka kuvifikia. Lakini pia Mheshimiwa, matarajio yetu mengine ni kuanzisha shule ya sekondari, VICOBA Secondary School. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa shule tumeanza na mwakani mwezi wa 6 tutazindua mradi wa shule ikiwa imekamilika au ikiwa imefika asilimia kadhaa. Kwa nini tunaanzisha shule? Tunaona jinsi ambavyo tunavyotoa mikopo ya ada kwenye vikundi vyetu. Tunataka kusaidia wanavikoba, shule hii iwe ya wanavikoba, na mtu akikwama ada, mtoto anasoma kwa mkopo. Na hili ninalitoa kwenu wanachama. Tumeshatoa maagizo ya kila mwanachama anayetaka kuingia kwenye mradi wa shule. Hisa moja ni shilingi milioni 1 na unaweza kuweka kidogo kidogo mpaka mwakani. Kwa hiyo wale wote watakaotaka kuingia kwenye mradi wa shule kama wawekezaji, njoo ofisini, njoo ujiandikishe, weka hisa zako pale, mwakani shule ianze. Mheshimiwa, matarajio yetu, tuna matarajio ya kuomba mikopo ya kukuza mradi wetu wa daladala kwa kila kikundi ambacho kipo kwenye mradi. Tukimaliza hapa, wakati unatoka mheshimiwa, nimeambiwa daladala letu limeshafika, liko hapo nje, utaenda kulizindua. Tunakuomba tusaidie, sisi tumeanza hapo kwenye moja. Tunataka kila kikundi kiliyopo kwenye huu mradi wa daladala kikopeshwe na halmashauri daladala moja. Na uwezo wa kulipa mheshimiwa tunao. Daladala moja inaingiza zaidi ya milioni 3 kwa mwezi, zaidi ya milioni 32 kwa mwaka. Mkopo wa halmashauri mtu akipewa milioni 50 anarudisha kwa miaka 3. Uwezo wa kurudisha ni 100% bila shida yoyote. Lakini wakati tunaingiza milioni 3 kwa mwezi kama sehemu ya daladala, tunaweka hisa zisizopungua milioni 10 kwa mwezi. Kwa mwaka ni zaidi ya milioni 100 zinapita kwenye vikundi, tunaweza kulipa. Tusaidie tuweze kupata hiyo mikopo ya madaladala. Wenzetu wa Kenya wameweza, na sisi tutusaidie serikali, tunaweza. Tunategemea matarajio yetu mengine ni kuongeza ukubwa wa mikopo kwenye vikundi vyetu, iende sasa ianze kufika milioni 50. Tunatarajia kusaidia halmashauri kwenye kutoa elimu kwenye vikundi ili virejeshe mikopo vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasikia kuna changamoto ya vikundi kutokurejesha. YEMCO tuko tayari kuisaidia serikali kutoa elimu kwenye vikundi virejeshe hizo fedha vizuri. Mwisho, tunatarajia kuongeza wadau zaidi wa kufanya nao kazi. YEMCO bila wadau haiwezi kwenda. Tunatarajia kuongeza wadau ili tuweze kusonga mbele zaidi. Na niwaombe wadau ambao mmeshirikiana hapa, Mama Mia na wengine, dada yangu Irene wa Vodacom, mtusaidie twende mbele zaidi. Hizi foundation zenu zitusaidie tuweze kwenda mbele zaidi. Lakini mheshimiwa, tunaamini unafahamiana na wadau wengi wanaofanya kazi za kuwezesha taasisi zinazowezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tunakuomba ili uende nalo wewe, utusaidie kutuunganisha na hawa wadau ili tuende mbele zaidi. Mheshimiwa, baada ya hayo matarajio yetu, mwisho tutoe shukrani kwako wewe mheshimiwa na uliyeambatana naye kwa ajili ya kuja siku ya leo. Lakini tutoe tena shukrani kwa viongozi wote wa serikali, Na tutoe shukrani kwa marafiki zangu na wadau wengine ambao tumeungana nao hapa leo, akiwemo mama yangu Grace Product, Mama Dr. Elizabeth Kilili wa Grace Product, mentor wetu huyu, na amesaidia watu wengi sana. Tuwashukuru KCB Sahil Banking. Kakaangu Amuru, nakushukuru sana. Amuru, nimemuomba sponsorship kwa njia ya simu, kwa njia ya WhatsApp. Mwambie Amuru nataka kufanya hiki kitu. Akaniambia niko Morogoro, naenda Mwanza. Nitumie proposal kwenye WhatsApp. Nilipotuma proposal kwenye WhatsApp, akaniambia Bassanga, hili tunafanya, nisubiri majibu. Tunajua jinsi sponsorship zinavyotesa. Na sponsors wengine anakuahidi kabisa kesho tunakuingizia hela, ukifika asubuhi unapiga simu azipokelewe. Lakini Amuru amepambana na sisi mpaka tumefika hapa tulipo. Allah akulipe kila la heri brother, na tunakuahidi wana VICOBA tutakuwa mabalozi wa KCB Sahil Banking. Lakini tunawashukuru wadhamini wetu wengine, Miliki Makazi Company Limited, DSTV, dada yangu Ena sijui kama amefika mahali hapa, DSTV wametusaidia, lakini pia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi chini ya Mama Beni Isa anatupambania sana. Naweza kusema sijawahi kuona kiongozi wa serikali mkubwa mwenye roho kama ya Mama Beni. Nyinyi mnajua mialiko yote lazima ufuate protocol, ni miezi 6 mpaka protocol ikubaliwe. Mama Beni unamtumia message ya usiku WhatsApp, asubuhi anakwambia kesho nitakuja. Tunakushukuru sana mama, na uendelee kutulea. Tunawashukuru Jerry Medical Tourism, tunawashukuru Voice Tanzania. Kaka yangu Emmanuel, kwa niaba ya Voice tunawashukuru sana. Voice wamekuwa sehemu ya maisha ya YEMCO. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utupelekee salamu kwa Rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mweleze kuwa YEMCO VICOBA na wana VICOBA wote tunampenda sana. Tunamwombea sana kwa Mungu ampe afya njema, na tunamshukuru kwa kukubali ombi la wabunge kubakiza 10% kwenye halmashauri. Kwa hili mama ameupiga mwingi. Mheshimiwa, mwambie mama, sisi wana VICOBA tumejiandaa tayari kwa ajili ya kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi mwezi wa 8. Tayari tumeandaa kampeni itakayokwenda kwa kauli mbiu ya mwana VICOBA na sensa, we niko tayari kuhesabiwa.